Na nirudie kusema kwamba Mungu anisaidie sana, yaani hata kama nitapata vyeo ndani ya serikali ya awamu ya sita na zile zijazo, kwa sababu mimi bado kijana, bado mdogo sana, nina ndoto kubwa ya kuja kuwa mtu mkubwa kwenye taifa hili. Nisije kabisa nikawakosea hawa, kwa sababu hawa mimi ndo wananipa kiburi, ndo wananielekeza, ndo wananituma, ndo wamenifanya kuwa daraja la serikali na wananchi ambao hawako hapa, wako nje, wengine sio wanachama. Wasingelikuwa hawa, nisingeenda kuchambuliwa kule nje. Kwa maana hiyo, najua mgeni rasmi, bado siku chache twende kwenye kinyang'anyiro. Nimeona nitangulize hayo kwanza. Napenda nitoe introduction. Wakati naingia madarakani, Mbogwe haikuwa na lami hata moja, mheshimiwa mgeni rasmi. Mbogwe haikuwa na maji wakati naingia madarakani. Vipo vijiji havikuwa na umeme wakati naingia madarakani. Wajumbe hawa ni mabosi wangu, nimesema ni mashahidi. Mpaka sasa hivi vijiji vyote tumeshaweka umeme, lakini pia tunazo kilomita 5.2 za lami, na hii ni kwa ajili ya kwamba wanaponituma nafikisha shida zao, siogopagi. Na bahati mbaya sana duniani hapa au kwenye kabila la Wasukuma, Msukuma ambaye yani hana uoga ni mimi. Msukuma ambaye haogopi kufa ni mimi. Taarifa yoyote wakinipa wajumbe wa mkutano mkuu, mimi naifikisha, kwa sababu mimi ni daraja tu. Yaani kusema ni kazi yangu. Mwili daraja hangi ya luluti logiki ilero lyena buchafu bitele daraja lingi mwiko biza kine. Na hizo ndo kazi za mbunge. Lakini hawa wajumbe wa mkutano mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka hivi majuzi nilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii nikiwa nazuia mageti. Ni hawa waliniagiza baada ya kusumbuliwa sana na serikali yetu. Na nikaishauri serikali, nilipochoka sana nikaona nitumie nguvu kidogo, kwa sababu mamlaka wamenipa ni hao, na niliangalia hakuna sheria ninayoivunja, kwa sababu kikao cha halmashauri kuu wilaya ndio kikao chenye maamuzi. Kwa hiyo ndio maana uliona mtandao ilichafuka kidogo, lakini mimi walikuwa wananitia moyo, pambanaga, pambana, pambana, na tumefanikiwa. Na ninaishukuru serikali imeshakubali ombi langu, na ninahisi hilo ombi sasa limekuwa la nchi nzima, na maana waziri mkuu ameshazungumza, au hamjamsikia waziri mkuu? Ameshaelekeza. Afande OCD, unajua mmepewa mamlaka, nyie ndio mtakao kuwa mnatoa vibali kwa ajili ya kwamba mageti yakae wapi na kuhakikisha usalama wa nchi unaenda vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hoja yangu wajumbe wa mkutano mkuu mliniagiza, mmekubaliwa. Naomba mjipigie makofi wenyewe kwa sababu mliniagiza. Lakini mgeni rasmi, kabla sijaingia madarakani Mbogwe hii tulikuwa tunakusanya milioni 680, mwisho kabisa yani wamejitahidi walikuwa wanakusanya milioni 700. Ninapozungumza sasa hivi hapa ndani ya huu mkutano mkuu, Mbogwe tunakusanya bilioni 3 point kitu. Kutoka milioni 700 mpaka bilioni 3. Yaani mtu mwingine anaweza akafikiria labda ni masiara siara. Kazi imefanyika. Waheshimiwa madiwani mpo? Naomba msimame, mgeni rasmi awafahamu madiwani wote mlioko hapa. Mimi na madiwani hawa, mheshimiwa mgeni rasmi, tumepandisha mapato ya Mbogwe kutoka milioni 700, kwa sababu hii halmashauri ilitakiwa ifutwe mwaka 2020. Kipindi naingia madarakani nilikuta bunge imeshapitisha kamati Mbogwe ifutwe, haina uwezo wa kujiendesha kwa sababu ilikuwa haikusanyi mapato. Lakini ukweli ni kwamba kulikuwa na shida na tumezipunguza shida. Kulikuwa na mafisadi walikuwa wanajilipa hizo pesa. Nikasema kama ni noma na iwe nini noma. Tulikaa kikao na waheshimiwa madiwani hawa kuanzia saa 4 mpaka saa 7 za usiku, ni mashahidi. Nikikataa mambo yote yaliyokuwepo kwamba jamani, sasa hivi twende haki bini haki. Waziri wa kipindi kile nikamwambia tupatie posti, pesa zinazokusanywa Mbogwe za serikali ziwe zinaingia kwenye akaunti ya serikali, ili tunapopata pesa ndo tunazipangia matumizi hizo pesa. Na ninapenda niahidi hapa mgeni rasmi, tutakapoenda kukaa kwenye bajeti hii, waheshimiwa madiwani mniunge mkono, tunataka tupandishe kutoka bilioni 3.2 twende bilioni 4. Malengo yangu ni kukusanya bilioni 5, kwa sababu mpaka sasa hivi bado tunapigwa tu, na mimi.
Pandisha lazima tena tutaendelea vizuri. Kwa hiyo mgeni rasmi ukienda, nenda ukamwambie mama kwamba Mbogwe inasonga mbele. Na nimeomba kwenye bajeti ya mwaka huu, tuna vitu vingi, tuna mapungufu mengi ambayo yanatupaswa kuyarekebisha tukiwa bado sisi tuko hai. Tunahitaji barabara za lami kila kata. Tunahitaji tuunganishe wilaya yetu lami yote, kwa sababu na hii ahadi imezungumzwa kwenye ilani humu na rais wa awamu ya tano, na imani unajua tulielewana, ila Mungu amemchukua amweke mahala peponi, na mama amekuja amesema kazi iendelee. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni yale tuliyokubaliana kwenye ilani humu, namwambia mama kazi iendelee, tupatie pesa mama. Naomba mpigie makofi mama yangu sana. Ninamshukuru Mungu mpaka juzi nimeambiwa na wataalamu wangu pesa za mradi wa World Bank ile kilomita 102 tayari zimeshaingia na utekelezaji unaendelea, na mwezi wa pili wakandarasi wataingia. Niwaombe wajumbe wa mkutano mkuu, kwa vile barabara hizi zinakuja kwenu, tuwasiliane pale mnapoona wanataka kuweka zunzunga zunzunga, mnaniambia mimi kusudi tutuzuchake ngoni wira tunene basi aisee umunge yani viongozi nene piki liko POC da alafu nenda kuyupambana nabo kwa sababu nenda togohiwe mwisho naliha na beje Mbogwe. Ndugu mgeni rasmi, kwenye upande wa elimu wamezungumza, umesikia, tunatarajia sasa hivi kufungua vyuo viwili. Kuna chuo cha VETA lakini kuna chuo cha Amani ambacho kitapatikana wilaya ya Mbogwe tu, na hicho chuo kitakuwa ni cha kimkoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana wana Mbogwe, tunasogea na mwitu wasiwasi na haya ni ukaleke na hiyo chengungeni abingwe na mwamini yene abingwe mnibichane mtoko haki nuluwe wala wetanjingi